Why we have a problem with William Ruto? Ametangaza vita na watu ya mlima ya kiuchumi. Aliambia mimi, tulikuwa kwake shambani Kilgoris. Tulikuwa na Kimani Ichung'wah na Ndindi Nyoro na mimi, kiwa naibu wake. Tulikuwa tunaelewana hapo mbeleni. Akatuweka kwa gari akatuzungusha kwa shamba yake hapo Kilgoris, akitudanganya. Oh, sasa wewe Riggy G, unajua utazeeka. Wacha nikutafutie shamba hapa ukuje ukuwe jirani, ndio tukistaafu tukue tunatembeleana. Hata hivi vijana wewe tulitae na wewe tuachie hao vijana. So wewe Ichung'wah takutafutia eka 100, wewe Ndindi 100, wewe Riggy G 300, muweke manyumba hapa tukue majirani tukiretire. Uongo tu, mimi namwangalia tu. Mimi nilikuwa nimemsoma haraka. Nikaona Ichung'wah anafurahi, Ndindi anafurahi. Na hapo ndio alianza kudanganya hao vijana wawili. That is where he started cheating them. That ya kwamba ati ataniambia mimi tulitae na yeye ati hivi vijana wachukue. He started appetizing them, kuwaleta karibu ya kwamba wanaweza kuwa somebody in Kenya. So mimi namwangalia tu. Tumezunguka kwa shamba, nimeambiwa wewe Riggy G, nitakutafutia 300 pale acres, wewe Nyoro na okay. Tumeenda pale kwake, ameweka moto na mahindi tunachoma hapo. Sasa tukiwa hapo kwa moto, akasema, hapo ndio mimi nilishangaa. That is where now I knew we are in trouble as a community. Akasema, wewe Riggy G, wewe, eh? Wewe Nyoro, wewe Ichung'wah, listen here. If you ever became president, you don't allow a community to have numbers and also have wealth at the same time, because watakuhangaisha. So if you are president na community ni kubwa, ni jukumu lako uhakikishe hawana mali. Wewe Riggy G unasikia? Mimi unajua I'm shocked. Nikashindwa, amesahau sisi ni Wakikuyu ama ananiambia makusudi. I am still debating. Mimi sikulala. Tukapewa kila mtu nyumba. I did not sleep the whole night. Nilikuwa nauliza asubuhi itafika saa ngapi niende. Hao vijana yangu wote wawili wanapiga makofi. Eh, ndio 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 kabisa kabisa rais. Either they did not understand what he was telling me, and that is what now has happened. He will not allow the mountain people to have wealth. He'll destroy them. Because they are many and there is nothing he can do. They will make sure hawana nguvu ya mali.
Naam, wengi wamekuwa wakijiuliza hivi chuki baina ya Rais Ruto na Rigathi Gachagua ilianzia wapi? Ndiposa Rigathi Gachagua akaelezea kwa kina kuhusu chuki yao, ambapo aliona red flag, wacha niseme vile toka zamani, ambapo alisema rais alitamka maneno ambayo alimpa kiwewe hapo, ndo maana tofauti zao zikaanzia pale. Matumaini yamekuwa kem kem. Kunao mmoja hapa anajulikana kama John K anasema kwa hivyo ulijua haya yote mwisho ukanyamaza hadi sasa. Maoni yake pale JK pale yako sijui ni yapi, comment ya below.